Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR. Kesho kwa upande wa kombe la shirikisho la Azam, tunafahamu pia klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvana na Eagle FC ambayo inashiriki ligi ya mkoa huko huko Dar es Salaam. Sasa kuelekea mchezo huo, tayari kwa upande wa klabu ya Simba wameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea mchezo huo, na hii ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana. Aishi Manula, golikipa nambari 1 ndani ya klabu ya Simba, hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Hiyo ni kwa upande wa kocha Juma Mgunda kutokana na namna ambavyo ameamua mambo ya kwende kuelekea mchezo huo. Tunafahamu ni nambari 1 ndani ya Tanzania, Tanzania 1, Aishi Manula, lakini kuelekea mchezo huo atakosekana. Bwana mdogo Israel Patrick Mwenda, bado mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake, majeraha bado yanamwendesha kuelekea mchezo huo, bado miguu yake iko kitandani akiwa bado anaendelea kusubiri hali yake irudi vilivyo, hivyo kuelekea mchezo huo atakosekana. Lakini pia Henock Inonga naye pia kuelekea mchezo huo, mutu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuelekea mchezo huo pia naye atakosekana. Tunafahamu ni jiwe kweli kweli, ni mtu aliyekamilika, ni beki mzoefu ndani ya Tanzania, hasa pia kutokana na uimara wake, umuhimu wake wote, lakini kulingana na aina ya timu ambayo wanakwenda kukutana nayo ni timu ambayo sio ngumu. Hivyo Juma Mgunda ameona ni wakati wa Henock Inonga pia kuweza kupumzika. Lakini pia Sadio Kanouté kuelekea mchezo huo hapo kesho atakosekana kutokana na mchezo uliopita alipata kadi nyekundu. Kwa hiyo jina la Putin halikuja hivi hivi, halikukuja hivi hivi, ni kutokana na kazi yake ngumu ambayo amekuwa akiifanya uwanjani. Alikula kadi nyekundu, hivyo atakosekana. Agustino Okrah, kocha Juma Mgunda pia hajamuorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo huo. Agustino Okrah kutoka huko nchini Ghana. Mambo yako namna hiyo. Lakini pia Peter Banda, mtoto wa Lilongwe Malawi, anaendelea kukosekana, hasa pia kutokana na majeraha ambayo alionayo. Mambo ni magumu kwa upande wake, mambo hayabadiliki, hali si shwari, na taarifa za ndani ndani, kuna uwezekano mkubwa ukasikia tu kwamba mambo yameisha. Lakini pia Moses Phiri tusitarajie kumuona kwenye kikosi cha kwanza hapo kesho kutokana na namna ambavyo kocha Juma Mgunda atakuja. Kesho tunaweza pia tukaona maingizo mapya, tukamuona Nelson Okwa kikosini, tukamuona Habibu Kyombo kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo mambo yoyote yanaweza yakatokea, na hiyo ndio orodha rasmi pia ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya Ndege wa Dar es Salaam Eagle FC.